Najua haujaanza juzi, jana au leo kuwa pamoja nao, umeanza zamani sana na utakuwepo kila siku. Mchezo wa soka ulipoanza tu na wewe ukaamua kuwa karibu yao. Najua hawakupendi, lakini watafanya nini? Hata mimi msimulizi Imam Shughuli Mali sikupendi, na hata mwanangu Jayara Ja Fernandez hakupendi kabisa, na wapenda soka wote duniani hawakupendi. Ni vile hatuna uwezo wa kukuondoa hata kwa lazima. Huwa unawatazama tu wakishangilia mabao makali ya kuvutia, huwa unawatazama tu na zile chenga zao za mwili ndani ya uwanja, lakini wanakiri kwa kusema wewe ndiye adui wao namba moja. Nakili tena, hata sisi tunayetazama mchezo wa mpira wa miguu unatuboa sana, lakini hatuwezi kukuondoa. Kwa nini lakini majeraha? Kwa nini hukuchagua sehemu nyingine? Unatuumiza sana, najua unalifahamu hilo. Hukuona aibu ukaanza kuitafuna miguu ya Ronaldo de Lima mwaka 2002 kwenye World Cup. Akitoka kwenye majeraha alikwenda kuwa mfungaji bora kwa mabao 8 na Brazil walikuwa mabingwa wa kombe la dunia la pale Korea Kusini na Japan. Yule mwanaume alistahili simulizi ya kutisha zaidi ya hii ambayo amekuwa nayo, lakini hukutaka iwe hivyo. Ronaldo de Lima alikuwa zaidi ya mshambuliaji. Uligusa sana miguu ya Michael Owen na hukuwa hata na huruma, ukampoteza Abou Diaby. Na vipi kwa Eduardo da Silva na Alexander Pato? Kwa ufupi, hatukupendi kabisa. Wakati fundi Marco Reus akijiandaa kwenda kombe la dunia, hukuwa tayari aende. Kama sio wewe, leo hii Marco Reus alikuwa tayari mshindi wa kombe la dunia mara moja. Kizazi chake ni kile cha Mesut Ozil, Thomas Muller, Toni Kroos kilichobeba kombe la dunia mbele ya Argentina. Ukatupotezea Xavi Hernandez wetu wa Uingereza kwa umri ule, lakini ulimwandama. Kwa nini? Jack Wilshere alikuwa ni zaidi ya kipaji, lakini haukujali kabisa. Nimekumbuka hata Aaron Ramsey ulimpenda sana. Kwa nini hukuumbwa na huruma? Ulimtafuta sana Arjen Robben, lakini tunashukuru tumeona ufundi wake. Mara Frank Ribery, na hukuwa tayari Thomas Vermaelen afanye kweli ndani ya Barcelona, ukampenda sana. Hukuchoka mara kwa Götze, Aguero, ukamfanya Thiago Alcantara aseme kwa heri kwetu. Ni wewe ulichangia kubadilisha uelekeo wa Philippe Coutinho ndani ya Barcelona. Hivi kwa nini ulimfuata Thomas Rosicky? Pasi vibao apige nani mwingine? Safari ya Ansu Fati kwenda Monaco ya Ufaransa ulichangia kwa asilimia kubwa. Majeraha hatukupendi, umeondoka na vipaji vingi mapema sana, hata adhabu unayostahili inashindwa kuijua. Ousmane Dembele wa Rennes na Dortmund alikuwa ni zaidi ya huyu, umempunguza sana kasi. Unaona ulipomwachia tu kwa sasa ni mwanasoka bora wa dunia, umemchelewesha sana majeraha. Hapa naitazama picha ya Samba Boy Neymar Jr, navuta taswira namna unavyomtesa Reece James. Ni watu sahihi, kwa nini nakuchukia majeraha? Nina mengi ya kuongea, lakini sauti yangu imefika kikomo. Na ulivyokuwa na roho mbaya ukamweka Eden Hazard kama admini wako kwenye grupu la majeraha. Unatuumiza sana na hatukupendi. Wengine walistaafu soka kwa ajili yako. Kwa nini majeraha lakini?